Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanae na tunaanza na muktasari wake. Ofisi ya Rais ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali imekanusha taarifa iliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge kuwa kuna ufisadi katika matumizi ya fedha za umma kwenye Wizara ya Ujenzi. Kamati ya milipuko ya mabomu ya Mbagala imekanusha taarifa iliyotolewa na mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile iliyodai kamati hiyo inapita nyumba hadi nyumba kuchangisha fedha kwa ajili ya kufuatilia fidia kwa waathirika. Ofisi ya Rais ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali imekanusha taarifa iliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya PAC na LAAC kuwa kuna ufisadi katika matumizi ya fedha za umma kwenye Wizara ya Ujenzi. Hayo yamesemwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Bwana Ludovick Utouh wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Bwana Utu amesema kuwa kuwepo kwa taarifa hizo zisizo sahihi katika vyombo vya habari mbalimbali kuwa kumekuwepo na ufisadi katika matumizi ya fedha za umma kwenye Wizara ya Ujenzi. Amesema si kweli kwamba fedha hizo zimetumika vibaya, bali kiasi cha fedha cha zaidi ya shilingi bilioni 252 zilitumika kwa kulipia madeni ya makandarasi wa miradi ya barabara ambao hawajalipwa kwenye mwaka wa fedha 2010-2011. Katika mkutano huo, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali imetoa kitabu cha muktasari wa ripoti ya ukaguzi wa hesabu kwa mwaka 2011-2012 kwa mara ya kwanza nchini.
Ilikuwa ni Wizara ya Ujenzi. Sasa na nimelazimika kuitisha press conference kwa sababu kulikuwa na mkanganyiko wa reporting. Unajua, naonyesha tu ilivyokuwa. Kila redio na kila gazeti linakuja na staili yake ya kuripoti, vichwa tofauti, habari ni ile ile. Ministry of Works quizzed on funds. Magufuli Mwakyembe Lukuvi kikaangoni. Kamati ya bunge ya baini ufisadi Wizara ya Magufuli. Magufuli aandaliwa mashtaka bungeni. Unajua, kwa hiyo sasa kikubwa ni kule ufisadi. Ufisadi. Kwenye hilo, kwenye hii ya wizara, nataka niseme tu kwamba kilichotokea, na naomba niweke bayana na mulielewe kwamba hali halisi ilivyokuwa, manake hii yote inatoka kwenye ripoti za ofisi yangu, ni ripoti zangu. Lakini naomba niwaeleze kilichotokea kwenye wizara hii, fungu la 98. Tunasema kiasi cha shilingi milioni 252,975,000. Tunahoji shilingi milioni 252,975,000. Kilichohojiwa na ukaguzi ni fedha ambazo zimeonyeshwa kwenye taarifa ya hesabu za wizara kama vile ni miradi mipya ya mwaka 2011 2012, tofauti na uhalisia wenyewe ulivyo. Na uhalisia ulivyo ni kwamba fedha hizi baada ya kupokelewa na Wizara ya Ujenzi kutoka hazina zilihamishwa, na ushahidi upo. Pesa hii yote ilihamishwa kwenda wakala wa barabara TANROADS kulipia madeni ya makandarasi na wahandisi washauri wa barabara kwa miradi iliyotekelezwa kipindi cha mwaka 2011 2010 11, ambapo madeni ambayo yalikuwa hayajalipwa kwenye mwaka huo mpya wa 2012 11 12.
Naomba tulielewe ni kwamba serikali ilikuwa na madeni. Kwa hiyo pesa hii ilipokelewa ikahamishiwa TANROADS kwa madhumuni ya kulipia madeni.
Kamati ya milipuko ya mabomu ya Mbagala imekanusha taarifa iliyotolewa na mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile inayodai kamati hiyo inapita nyumba hadi nyumba kuchangisha fedha kwa ajili ya kufuatilia fidia kwa waathirika. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Bwana Steven Gimonge amesema kamati yake haijawahi kutoza fedha hizo kwa waathirika hao kwa ajili ya kufuatilia fidia hizo. Aidha, Bwana Gimonge amemtaka mbunge huyo kufuta kauli yake kwa madai kuwa inalenga kuichafua kamati hiyo. Mwaka 2009 eneo la Mbagala kulitokea milipuko ya mabomu katika kambi ya jeshi na kusababisha watu kadhaa kupoteza maisha, kukosa makazi na wengine kujeruhiwa na mabomu hayo.
Wa milipuko ya mabomu Mbagala Kuu iliyotokea mnamo tarehe 29 Aprili mwaka 2009 inapenda kukanusha taarifa ya mbunge wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile aliyoitoa mnamo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2019 katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika mtaa wa Chemchemu, kata ya Mbagala Kuu, Temeke, ambapo mbunge huyu aliita kamati yetu ni ya kitapeli. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na watu wachache sana, pamoja na kwamba hapa sana haipo, lakini mimi naiongezea, mbunge huyu alitoa maneno ya dharau kwa kamati kwa kusema kuwa kamati wanatembea nyumba hadi nyumba kwa lengo la kuchangisha pesa shilingi 1000 kwa madai ya kwamba watawasaidia kupata fidia za malipo yao haraka kwa vile wapo karibu na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati hii ilichaguliwa kihalali na waathirika wenyewe. Inakanusha vikali taarifa hiyo ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni. Kamati hii haipiti nyumba hadi nyumba kwa kuchangisha pesa kama alivyodai mbunge huyu kwa madai ya kusaidia kupata haki zao za fidia.
Shirika la Viwango Tanzania TBS limekutana na wadau mbalimbali katika semina ya kujadili mpango mkakati wa viwango bora vya ISO 2006 ili kuboresha afya na mazingira kwa Watanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, afisa viwango wa TBS Bwana Geoffrey Thomas amesema lengo ni kuelimisha makampuni, mashirika na taasisi binafsi juu ya jinsi ya kutumia viwango vyenye ubora katika makampuni. Aidha, Bwana Thomas amewataka Watanzania kubadilisha mtazamo ili kuweka mipango madhubuti katika kuboresha afya na mazingira kwa jamii ya Afrika Mashariki.
Au kufanya hiki. Lengo ni kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ukayahamisha matatizo yanayoizunguka jamii ukayaweka katika biashara yako, kuweza kuyajumuisha, ili lengo ni kujenga jamii ambayo ni bora na mazingira ambayo ni salama kwa afya ya Watanzania, kwa afya ya biashara yako na ulimwengu na nchi zote za Afrika Mashariki kwa ujumla. Swala la viwango, kwa mfano kiwango hiki tayari kimeshaanza kutumiwa na makampuni matano ambayo kwa Kiingereza tunaita Champion Organization. Tumeyateua haya makampuni kwa kuanzia. Kwanza tuliyachagua, tuliyakagua kulingana na social responsibility behavior, tukaona kwamba tuanze nayo, na yameweza pia kuanzisha, yametengeneza procedure, yametengeneza kanuni mbalimbali katika ufanyaji wa kazi zao ili kuweza kujumuisha masuala ya social responsibility kwenye mpango mkakati wa.